Saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki, wakati wa kupata taarifa kutoka mashinani, zikiwa ni taarifa kutoka kaunti mbalimbali. Tumekuandalia mengi tu katika siku ya leo, mengi ambayo tumekuwa tukifuatilia kwa ukaribu kuhakikisha kwamba umeweza kumakinika. Lakini kwanza, hebu na tupate vidokezo. Uchaguzi wa kiti cha seneta kaunti ya Bungoma unaendelea hii leo. Jamii za Samburu zahakikishia serikali kuishi kwa amani na kushirikiana ili kuleta umoja katika eneo hilo.
May God give you peace. May God give you strength.
Naibu Rais Rigathi Gachagua afariji familia ya mwenda zake mwanasiasa mkongwe Stanley Githunguri. Na mtazamaji, usisahau kwamba matangazo haya yanarushwa kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook ambapo tunapatikana LookUpTV, na katika Twitter utatupata @LookUpTV. Mimi wako Lamech Aungo. Uchaguzi mdogo wa useneta kaunti ya Bungoma unaendelea hii leo huku vituo mbalimbali vikifunguliwa kwa wakati. Wawaniaji 11 wanamezea kiti hicho. Haya yanajiri baada ya Moses Wetangula kujiuzulu na kuwa spika wa bunge la kitaifa. Hebu na tupate kinachoendelea katika maeneo hayo ya Bungoma.
Too early to tell about turnout. I've since 5 a.m. made calls to almost every ward, every constituency. The indications are that agents are in place, mobilizers are in place, and I'm sure in the course of the day we will have a reasonable turnout. Where I have voted, we can't quite judge because it's very early. Remember, this is a by-election of only one out of the 6 elections in a general election. So the levels of mobilization are likely to be different from a general election where an MCA is mobilizing, an MP is mobilizing, a women rep is mobilizing, a senator is mobilizing, governor is doing the same, the presidential agents are doing the same. This is only for the senator, and the levels of preparedness will determine the levels of turnout. And I think that having a feel of what has been going on in Bungoma, there has been very vigorous and spirited campaigns. I have no doubt whatsoever that the turnout could slightly exceed 50%, which is good in a by-election.
Tukiachana na hayo ni kwamba eneo la Baragoi ambalo limekuwa likigonga vichwa vya habari kutokana na ukosefu wa usalama baina ya jamii zinazoishi katika eneo hilo, jamii hizo sasa zimekubaliana kuwasilisha silaha ama kusalimisha silaha zao haramu kwa serikali katika jitihada za kueneza amani katika kaunti hiyo ya Samburu na Turkana. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Naomba serikali achukue hatua kali ili tuweze kupata amani, kwa sababu tukiachiwa sisi ati Turkana ama Samburu hatuwezi pata amani, kwa sababu tumeshindwa, kwa sababu tumejifanya sisi tunaweza serikali, kwa sababu ya masilaha ambao tuko nazo kuliko hata serikali. Kwa hivyo serikali angeingia katikati, mimi niko na hakika kama Mkristo, mimi niko na hakika kwamba amani tutapata tukiondoa hii silaha mbaya.
Tunasema silaha haramu iregeshwe. Serikali wafanye kazi, sisi tuwe raia tulindwe ya kulipishana kisasi. Wengine wakiiba, wengine wanakula mori, kesho mimi nitaiba. Na kwa hayo tulizungumza kabila zote Turkana na Wasamburu, tunaomba amani, kwa sababu bila amani Hatuna maisha.
Ni kulipiana kisasi. Mahali ambapo jamii moja wakifanya kosa kwa jamii nyingine, jamii hiyo pia inaenda kulipiza kisasi. Na hapa basi ndio tumeamua pamoja ati tujaribu kwa njia zote kuepukana na kulipiza kisasi, kwa sababu visasi zingine au makosa mengine yalitendwa na mababu zetu katika miaka zilizopita.
Naam, Naibu Rais Rigathi Gachagua amemwomboleza Stanley Munga Githunguri ambaye ni mbunge wa zamani wa eneo bunge la Kiambaa kama kiongozi shupavu, mchapakazi hodari na mwanabiashara mashuhuri atakayekumbukwa siku zote na wakazi wa eneo bunge hilo na Kenya nzima kwa ujumla. Aidha, Gachagua amewaomba Wakenya kuiga mfano wa marehemu Githunguri akisema kuwa alikuwa na moyo wa kujitolea katika kuboresha maisha ya wananchi. Marehemu Stanley Munga alifariki akiwa na umri wa miaka 77.
I therefore want to condole with the family and friends and say the country has lost a great man, a great entrepreneur, an industrious man, a man of great character, a man of excellent leadership. When he became the Member of Parliament for Kiambaa, after two unsuccessful attempts, he did a lot that people can remember him for. Even before he became the Member of Parliament, he single-handedly, from his own resources, constructed Muthurwa Secondary School to a great institution that it is today. He rehabilitated Gachie Primary School to very high standards that it is today. He made a playing field for Muchatha Primary School, and I was supervising those projects on his behalf. His love for the people and for humanity, it's something that people need to emulate. So as we mourn his departure, I ask all of us to try to create an impact in life. Do something that people can remember you for. At least for Stanley Githunguri, the people of Kiambaa area, Karuri there, will remember him for Muthurwa Secondary School. The people around Kihara there, Gachie, they will remember him for that primary school. Rigathi Gachagua here is remembering him for having guided me into be an entrepreneur. Try to do something, create some legacy where people can remember you one day. I want to bring the condolences of my boss, His Excellency President William Ruto, who has not been able to come because of exigencies of duty. They served together in the 10th Parliament, and he has asked me to tell the family that he is with you in prayer and he condoles with you.
Na serikali imeanza mikakati ya kutengeneza upya steni ya reli ya katikati mwa jiji la Nairobi ili kubadilisha na kuifanya ya kisasa. Akizungumza katika hafla ya kuzinduliwa kwa steni hii ya reli, Rais William Ruto amesema mpango huu utasuluhisha janga la msongamano ama kero ya msongamano ya uchukuzi jijini Nairobi na kupanua nafasi za biashara na kuwapa wasafiri usalama na upesi wa kusafiri.
The improvements we are undertaking in the transport sector are therefore key strategic interventions aimed at complementing the pillars of our transformation agenda. They are aimed at facilitating easier and faster movement throughout the country, easing urban congestion and eliminating the costly delays caused by daily gridlocks on our roads. In particular, we are committed to liberating Nairobi to enable it live up to its full promise of a national, regional, continental, and global multi-sectoral hub, thereby harnessing Kenya's real potential.
Your Excellency, the new Nairobi Central Railway Station, together with the accompanying infrastructure, including the bus rapid transit, non-motorized transport system, commuter rail and electric buses, among others, are just but the beginning, the part of the investments towards establishing the Ultra-modern railway city.
This project, Your Excellency, is critical for the delivery of a Nairobi that quite simply works. It's a state-of-the-art transport hub that will address congestion in the city. All of us, I'm sure, have sat in the morning traffic, growing more and more frustrated as we waited for it to open up so that we could get our kids to school on time or get to work before our lateness was noticed. And these days, the disruptions add up over time to cost us billions, the amount of time Nairobians spend in traffic, in lost production, to damage our health, and to make Nairobi a less pleasant place to live in than it could be.
For is the new beating heart of Nairobi.
Namna kwa taarifa hiyo tunachukua mapumziko, tunarudi na taarifa zaidi, usiende mbali.
Vera Beauty and Fashion College is focused on being the leading technical and vocational training institute in the region. Our team possesses in-depth knowledge and extensive experience in the industry, offering thorough training in cosmetology, hairdressing, interior design, creative arts, training of trainers, nail technology, and fashion design. With branches in Nairobi, Thika, Meru, Eldoret, and now in Mombasa, our courses ensure that learners are completely equipped with knowledge, competency, and employability skills. Enroll today to be a part of a center of excellence.
So mimi nilikuwa mmoja wa timu kubwa ya Hustler, nagojea mazao yake.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, ni awamu nyingine tena ya Bunge la Mwenyeji ambapo tunasikia tu maoni ya wenyeji, hasa wananchi wa kawaida. Je, maoni ni yapi?
Anakwambia wananchi ndio kila kitu. Unaona deep state na system ni wananchi. Unaona vile wamenyorosha hawa watu bana.
Tumeng'oa nanga kwenye Bunge la Mwenyeji.
So ile kitu nasema tunamuomba asituachilie.
Ni wakati wa mkutano. Njooni kwenye kamati ya kijiji.
Hadithi hii ilianza mwaka 1991.
Vipi kuhusu ngano kwenye shamba langu kikauka? Haina haja. Tutakupa kwa njia pia tukavuje.
Mkoa unaojiendesha wa Ningxia Hui ulitekeleza sera ya makazi mapya ya kuwahamisha watu wa maeneo yenye umaskini ya Xiaigu ili waweze kujikimu.
Ninatumaini sana kwamba siku moja jangwa hapa litakuwa kijani kibichi na mji wetu wa Minning utakuwa na miundombinu kamili.
Good to have you join us on Heart to Heart.
We bring you stories of people who, despite the pressures they experienced, still trusted God to see them through.
The seeds that was sown in me helped me navigate and overcome that period of my life.
New testimonies, new insights, and even better revelation of the good things God has in store for us.
There is always a blessing waiting for someone in every episode.
Kila mtu lazima afanye nini? Afanye bidii. Nyinyi mnanielewa? Hakuna kitu ya bure hii Kenya, hakuna nothing. Kila mtu lazima ajipange, na ukijaribu kuiba pesa yangu ya serikali tutakutana na wewe. Ala, kwani mnafikiri iko mchezo hapa? Si tumesema kazi ni kazi, ama tulisema namna gani? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Kila mtu ajipange.
Na mtazamaji, karibu tena katika taarifa kutoka mashinani. Muungano wa walimu nchini KNUT umepongeza pendekezo la serikali ya Rais William Ruto kufutilia mbali shule za bweni katika shule za msingi kote nchini, KNUT imesema Uamuzi wa serikali utaimarisha maadili miongoni mwa wanafunzi kwa kuwa wazazi watapata muda wa kukaa na wana wao na kuwaelekeza ipasavyo. Aidha, KNUT amewasihi serikali kuangazia kwa kina maslahi ya walimu ili kupunguza ongezeko la visa vya msongo wa mawazo ambavyo vimeshuhudiwa katika sekta hiyo.
Very much. You are very much. I also want to recognize.
So the idea of the government of having boarding schools abolished to Kenya National Union of Teachers is most welcome, because we must make education affordable to every other parent. So our take is just as proposed by the government. So even as the government pronounces abolishing of secondary schools, I'm very sure that it is not a one-off thing. It will have to be very gradual and accommodative to the existing boarding schools.
Tutakuwa na wanafunzi kutoka grade 7, 8 and 9 katika shule zetu za msingi. Hilo ni wazo murwa kabisa na tumekubaliana, sababu kwa kweli hawa watoto tunawapenda na tunawajua vyema kabisa sasa kama walimu wa shule za msingi. Kwa hivyo ni jambo nzuri na sisi kama walimu wa shule za msingi tumekubaliana nalo na tutawashughulikia vilivyo.
Zile infrastructure kwa primary schools ziko katika hali duni sana. Ningeisihi serikali yetu kuu ijaribu kuingilia kwa hayo maneno ya infrastructure, tuwe na madarasa mazuri na tutafurahia kwa sababu at least walimu tuwe na raha kidogo. Inajulikana kwamba walimu wengi wa primary walikuwa very frustrated, hata wengine walikuwa wanakunywa madawa, wanapoteza uhai kwa sababu za zile dhiki ambazo tulikumbana nazo.
Ile walimu wetu, je, wanatakana kupewa mafunzo zaidi mpaka hadi shuleni tupate kuendelea pamoja, tusije tukawapotoze, bali tuwaelekeze jinsi inavyotakana.
Naam, tukiachana na hayo na kuingia katika kaunti ya Pokot ambapo visa vya walemavu kufichwa na jamaa na marafiki nyumbani kaunti ya West Pokot hiyo, suala ambalo limezua gumzo miongoni mwa wengi. Zaidi ya watoto 200 hivi wamekosa shule na mahitaji mengine ya kimsingi. Aidha, wenyeji wanaomba kujitokeza ili kuwasaidia watoto hao.
Bas, tuketi chini tafadhali.
Mark the International Day of Persons with Disability and to reflect on the important task of improving the lives of people with disability.
Tuko na shida sana. Watu wetu ndio hawa. Hautaona watu wetu kwa watu wako wanaomba mahali wanaenda na kikombe, watu wako wanaomba kitu. Lakini Makutano tuko na shida. Tuko na watu wanatoka Eldoret wanaleta na gari. Wanaleta na gari hapo, alafu wanazunguka, wengine wanajivurutia chini na wanaomba, jioni unawapata wako kwa gari wanarudisha Eldoret.
Hapa tuko na shida moja, na tu watu wetu wenye wanaishi na ulemavu wanabaguliwa kwa familia.
As World Vision, we are ready and we are committed kufanya kazi na county government and other partners ili sasa kuhakikisha kuwa maisha ya watu wetu ambao ni walemavu tunayaendeleza na tunahakikisha kuwa wanaishi maisha ambayo ni kamilifu.
Naam, zaidi ya wanariadha 200 kaunti ya Laikipia waliandaa maombi ya mwisho ya mwaka katika kanisa la Ngomongo, lengo kuu likiwa ni kuwatuza na kusherehekea mafanikio ya wanariadha hao.